Wakili Boniface Mwabukusi, mmoja kati ya viongozi wa TLS, ameandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema kutekwa na kupotezwa kwa watu hakuhitaji katiba mpya ili kukomeshwa matukio haya. Amesema tatizo la kutekwa na kupotezwa kwa watu kwa njia isiyo halali ni swala nyeti la haki za binadamu ambalo linapaswa kushughulikiwa kwa kina, hususani upande wa Tanganyika. Anasema kuna hatua muhimu ambazo zinaweza kusaidia kupambana tatizo hili kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya taifa na kwenye masuala yote ya TLS na kwa kuzingatia uzoefu wa nchi nyingine zilizofanikiwa katika kupambana na changamoto hii. Anasema ni muhimu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, kutunga sheria maalum dhidi ya enforced kuhusiana na haya yanayotokea. Kwa sasa hatuna sheria yeyote mahususi inayotangaza na kushughulikia kesi za upoteaji wa watu kwa lazima. Ni muhimu kutunga sheria inayotambua uhalifu huu kama kosa la jinai na kuweka adhabu kali kwa wahusika. Kuendelea kutumia masuala ya watu kuteka ambayo kwa misingi ya sasa imeshapitwa tafsiri dhaifu kwa kumalizwa kwa nguvu yake ya kulinda raia inakuwa ni kujilisha upepo. Jambo la pili, kuridhia mikataba kimataifa. Tunapaswa kwa haraka na udharura katika kuonyesha uwajibikaji uridhie masuala ya kulinda haya ili watu wasiweze kutekwa wala kupotea, ambayo inajumuisha mataifa mengi sana, ambayo inafahamika kama ICPPED, ambayo inawajibisha serikali kuchukua hatua madhubuti dhidi ya vitendo hivi. Hii itasaidia kuonyesha kuwa serikali sio sehemu kabisa ya uharamia huu na itaweka misingi ya uwajibikaji taifa katika kulinda uhai na usalama wa raia. Jambo la tatu, uchaguzi wa kutegemea na uwajibikaji wa vyombo vya dola. Kwa kuwa mara nyingi vyombo vya dola vinahusishwa na upoteaji wa watu, ni muhimu kuwa na taasisi huru inayoweza kufanya uchunguzi wa haki dhidi ya maafisa wanaohusika bila upendeleo au upotoshaji wa ukweli. Jambo la nne, kufanya marekebisho ya kisheria kuzuia matumizi mabaya ya madaraka. Kama ambavyo imeainishwa katika ripoti ya Rais ya Tume ya Haki Jinai, ni muhimu kupunguza watu au taasisi zenye uwezo wa kukamata na kuweka watu mahususi. Kuna haja ya kurekebisha sheria zinazoruhusu mamlaka za usalama kumkamata mtu bila taarifa ya familia au wakili wake au uongozi wa mahali anapoishi. Sheria za usalama wa taifa zisitumike kama kisingizio cha uwajibikaji wa haki za kibinadamu. Jambo la tano, ulinzi wa mashahidi wa familia za waliopotea. Familia na mashahidi mara nyingi huogopa kutoa taarifa kwa sababu ya vitisho. Hii imedhihirisha kwa baadhi ya watu waliojitoa muhanga katika kutetea wahanga wa vitendo vya utekaji na upotezwaji, kubambikizwa kesi mbalimbali kwa kusudi la kuwaziba midomo. Ni muhimu kuweka mfumo wa ulinzi na motisha kwa mashahidi na wanaojitolea kupaza sauti ili kuhakikishia usalama wao. Jambo la sita, matumizi ya teknolojia kufuatilia kesi za upotezaji. Nchi zilizoendelea hutumika na hutumia teknolojia kama CCTV, GPS tracking na rekodi za simu kusaidia kubaini walipo waathirika wa utekaji. Serikali inaweza kuweka mifumo hii ili kusaidia kupunguza matokeo ya upoteaji wa lazima. Hata hapa Tanzania, kuanzia tukio la Ben Saanane hadi la Soka, kuna baadhi ya simu zao zimefanya matendo na matukio ya kutishia mashaka na kuona kuwa iwapo makampuni ya simu yangefanya jitihada za kulinda usalama wa wateja wao, tungeweza kupata majawabu. Pia tunaona baadhi ya makampuni ya simu yakilalamikiwa kutoa siri za wateja wao ili kuwezesha vitendo vya kihalifu. Tukiwa na tume huru yenye mamlaka na ulinzi wa kisheria na yenye wajumbe waadilifu, kuna majawabu mengi yanaweza kupatikana. Jambo la saba ni kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kibinadamu. Tanzania inapaswa kushirikiana na mashirika ya kimataifa na kimataifa kama Amnesty International, Human Rights Watch na Umoja wa Mataifa ili kuhakikisha kuwa upoteaji wa lazima unapewa Uzito unaostahili. Aidha, ni muhimu taifa kurudi kwenye mahakama ya watu na haki za binadamu ya Afrika ili kutoa fursa kubwa zaidi ya wananchi kudai haki zao kwa njia ya kisheria. Jambo la nane, kukuza uwazi na uwajibikaji. Serikali inapaswa kuweka uwazi ripoti za watu wanaopotea, kufungua uchunguzi wa umma na kutoa taarifa kwa familia zinazoathirika na kuweka utaratibu bora wa fidia kwa familia za wahanga. Hicho ndicho ambacho Wakili Boniface Mwabukusi ameweza kukizungumza kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema kama serikali inahusika inawezaje kufanya hayo yanayoainisha hapo juu? Wahusika wakuu wa utekaji na ukosoaji serikali, wanasiasa ni sehemu yenyewe. Ili kutoka hapa tulipo inatakiwa presha kubwa kutoka kwa wananchi, vyama vya siasa na taasisi mbalimbali dhidi ya serikali. Mwabukusi akamwambia uko sahihi, lakini nimezungumzia hapo faida na hasara zake. Lengo la mada yangu ni tuache kulalamika, tuanze kutoa na kushinikiza suluhu ya changamoto hiyo. Mwingine sema motives za hizo enforced disappearance ni nini? Tunasema hakuhitaji katiba mpya, hizo sheria zinazopendekeza zitungwe zinaeleza kuandikwa kwenye nini. Mwingine sema soma, Mwabukusi akamwambia soma uelewe na ujipe muda wa kudadavua kwa unavyoandika na uelewa mantiki ya hoja yangu. Mtu mwingine akamuuliza Mwabukusi, msomi, nakumbuka kipindi cha Bandari mliratibu maandamano kushinikiza kutosainiwa kwa mikataba ile, ikikupendeza hata saizi unaweza kuratibu maandamano kushinikiza mabadiliko haya ya maana Kiswahili imeshakuwa sugu na mamlaka zinachukulia kawaida. Lakini Mwabukusi akamwambia tatizo ukiratibu hawaji, wanahamia kutukana mtandaoni kwamba maandamano hayafanikiwi. Ni vyema tunaendeleza mjadala kwa njia ya kujenga ufahamu, maandamano yaanzie kwenye ufahamu wa wananchi. Mtu akamwambia hilo jambo ni la msingi sana, kama taifa tunapaswa kuchukua hatua za haraka kufikia hapa. Swali, je, tutafikaje hapo kwenye mawazo yenu TLS? Ni jitihada gani mahususi za kuchukua upande wa wananchi kwa serikali kufanya mambo haya? Mwabukusi akamwambia ni jukumu la kila mwananchi kumpigia simu mbunge wake yuko huko Dodoma. Mwingine akasema kwamba wazo hili ni jema, bati kwa watu wenye chief, bati hii litalazimisha jambo hili ili kufanyika kwa haraka, hata kwa wasiokubali umma ufanye kampeni humu kwa kila jimbo la ubunge. Tunawaambia wabunge watuletee haya mabadiliko kwa haraka, la sivyo wajichanganye tena 2025. Mwingine sema Samia angekuwa ni rais msikivu angeyafanya haya yote kuhakikisha wananchi wanakuwa salama, watu wanapotea, maana vyombo vya usalama katika nchi ipo wapi kama watu hawapo salama? Foara za Rais Samia zinaonekana ni utapeli kwa sababu bado utekaji hupo kama ulivyokuwa kipindi cha JPM. Mwingine sema katiba mpya itatupa kuwa na taasisi huru na mihimili inayojitegemea bila kuingiliwa na mamlaka nyingine. Sasa hivi utekaji unafanyika, lakini bado vyombo vyote vya dola vinakosa uhuru wa kufanya uchunguzi, hivyo kushindwa kuwajibika kwa wananchi. Katiba mpya ni 90%. Mwingine sema serikali inaendelea kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi kwa kuweka mazingira bora katika maeneo ya kazi ili kuhakikisha kuwa na viwango vya kazi vinavyotekelezwa ipasavyo. Mwingine sema na kwa nini utekaji upo tu Tanganyika? Kuna jambo pia la kujiuliza sana upande mmoja wa taifa hili jambo halipo kabisa. Jamani, tuamke, tumelala sana wa Tanganyika. Mwingine sema kwamba Mheshimiwa Rais, ni wakati sasa wa kuanza kufanya vitu kwa vitendo. Watanzania tumeamini tutapata nafasi pia. Mwingine sema haya yote yanawezekana iwapo CCM tu tutaiondoa madarakani kwa namna moja ama nyingine.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.